Mungu amenifanyia mambo makubwa sana.
Mpe Yesu makofi.
Sijawahi kushinda hata Jumapili moja.
Safi.
Nimefunguliwa vitu vingi sana. Nilishawahi kuja kutoa ushuhuda hapa, kesi ya saratani, mnanikumbuka. Leo nimekuja kumwaibisha shetani kwenye eneo langu nililohamia mwezi huo huo wa nne. Nilikuwa mzito sana, nimeteseka, ninaishi nyumba ina vurugu, mapopo, wadudu wa kila aina, yaani wale wadudu wanayekula ambao walikuwa ni kama vile nikiamka asubuhi nyumba yote ni unga. Nikaendelea kumwomba Mungu, nikasema nitaishije hii nyumba, mbona iko hivi? Na siku nyingi nilikuwa mzito kwenda kuishi kwenye hiyo nyumba. Juzi Jumanne nikawa nimeweka mtu alilimie hilo eneo langu. Mwishoni kwenye mpaka kuna mti mkubwa wa mgunga una miiba, nikawa nimechukua ufagio nikachome miiba ile ule mtu alime kwa amani. Wakati nafagia na reki nikakuta nazi hii hapa inaandikwa Qur'ani, sijui imeandikwa nini, shambani kwenye eneo langu.
Umekuta wapi? Eh. Afu nazi imekaa design yake.
Na ushuhuda wa pili,
Ngoja. Baba, angalieni hapa. Inaitwa mzinga, sema mzinga. AKA bongo. Mulika vizuri. Shika sasa, shika vizuri hapa, shika vizuri. Onyesheni juu kamera, nyanyua juu kabisa. Nyanyua juu kabisa. Umeona nilivyoandika Kikurani? Baada ya kunyunyiza maji hayo. Endelea na ushuhuda wako.
Na ushuhuda wa pili baba.
Aha.
Mtoto wangu anamaliza chuo mwaka huu, mwaka wa 4, yuko Dar es Salaam. Alikuwa anafaulu vizuri, alipofika mwaka huu juzi sensa walipofunga chuo aliacha kuja nyumbani kwa sababu alifeli somo moja, yani vita viliamka tu ghafla. Baada ya hapo mimi nikaendelea na maombi. Na nilipokuja siku ile ofisini kwako nikakueleza mwanangu alifeli, naomba uniombee. Ukaniambia wakati naombea watu utasimama na picha. Kweli nikawa nimesimama na picha na baba yangu, ukashika ile picha. Mungu ni mwema, amefaulu vizuri.
Mpe Yesu makofi. Haya, tosha makofi. Muongezee Yesu makofi. Amen.
Nataka niwaambie tu.